Muhammad kuomba hukumu, Muhammad anawaambia watu wa Injili wahukumu kwa yale aliyoteremsha Mwenyezi Mungu ndani yake, na wasio hukumu kwa kufuata yale yaliyoteremsha Mwenyezi Mungu, basi hao ndiyo waasi. Yaani Muhammad yuko pale anajiita nabii, Wakristo wameenda wanatafuta hukumu, badala ya hukumu kama yeye ni nabii na ameletewa Qur'ani ahukumu na sheria ya Allah, anawaambia tafadhali rudini katika vitabu vya Mwenyezi Mungu. Yaani kitabu ni kipi? Kitabu ni Injili, sio Qur'an. Qur'ani sio kitabu cha Mungu. Kwa hivyo Muhammad hawezi akaambia watu wahukumu kupitia kitabu ambacho kinaitwa Qur'an. Kisha Abubakar anasema hakika mimi ninaye shetani hunifunika, hunifikia mara kwa mara. Basi wakati wowote anaponifikia mniepuke. Yaani huyu ambaye anaandika Qur'an, Abubakar, yeye mwenyewe anasema hako na shetani. Alafu baadaye tunaambiwa huyu ndio ameandika Qur'an. Yaani kitabu cha Mwenyezi Mungu kiandikwa na watu ambao wako na shetani. Itawezekana vipi? Wewe utafuata kitabu kama hiki, ndugu yangu, dada yangu?
Abass Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidham.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Allah na vile vile kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kidogo nimefanya ziara hapa katika madrasa, na wakati nafika kidogo tena nikapigiwa simu na rafiki yangu kwamba ananiletea kuna mtu anataka kusilimu ambaye anaitwa Paul, tuko naye hapa. Paul yuko katika kazi zake. Kwa hiyo nikasema aje kidogo nimuoneshe madrasa ili aonane na mwalimu moja kwa moja. Akishasilimu basi achukulie hapo hapo masomo. Kwa hiyo nafikiri sitachukua muda mrefu, nitakuwa namsilimisha moja kwa moja ili kwamba katika vitu ambavyo ni vya kuharakisha sana ni kwamba mtu akitaka kusilimu basi asilimishwe haraka sana. Kwa hiyo nitachukua fursa hii ya kusilimu, nimpatie
Okay.
Sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu.
Ashhadu alla ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu.
Tarudia kwa Kiswahili.
Okay.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi kuwa hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki illa Allah, na Muhammad ni mtume wake, na Isa mwana wa Maryam si Mungu wala si mtoto wa Mungu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi huwa hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Allah na Muhammad mtume wake na Isa mwana wa Maryam si Mungu wala si mtoto wa Mungu.
Mwenyezi Mungu niongoze.
Ee Mwenyezi Mungu niongoze.
Kwa hayo maneno insha Allah ushakuwa Muislamu na mwezi wa Shaaban.
Amin. Shaban.
Watu kuita Shaban itakuwa mzuri.
Shaban.
Watu kwa ndani katika kalenda ya Kiislamu sasa ni Shaban, tuko katika mwezi wa Shaban.
Okay. Oh.
Kwa hiyo ni vizuri kuita Shaban, itakuwa vizuri, utakuwa unakumbuka kwa sababu bado muda kidogo tu tuingie Ramadhani.
Iendane na majira. Okay.
Nani zamani?
Nilikuwa naitwa Paul Nkurumwa.
Paul nani? Okay, kanisa gani ulikuwa unaenda?
Nilikuwa naenda KAG.
KAG.
Yeah.
Ah, sawa. Sasa utakuwa unaitwa Shaban na ile jina ya nyumbani nyingine.
Shaban. Oh. Okay. Oh.
So Muislamu huyu ndio mdogo, kuna mwalimu mkubwa ule anasimamia hapa, huyu ni mdogo wake. Kwa hiyo mtakuwa mnakuja mnasoma. Masomo ni free. Hii ndio madrasa ya watu wa kusilimu.
Okay.
Kwa hiyo masomo utakuwa unapata free kabisa.
Okay.
Kwa hiyo sisi tunakaribisha sana.
Okay.
Nafikiri utaongea na mwalimu pale akupe sasa maelekezo mawili matatu.
Okay.
Sasa karibu.
Okay. Mimi naitwa Shaban Nkurumwa, nimesilimu sasa hivi. Na ndio maana yake tumeibadilisha jina, ambayo nilikuwa na jina nyingine, sasa tumeibadilisha jina, maana yake sasa nimepokea kusilimu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi ni mwanafunzi hapa kwa Salim, ndawasomea Suratun Naba. A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Bismillahir rahmanir rahim. Amma yatasaalun anin naba'il adhim alladhi hum fihi muktalifun. Kalla sayalamun thumma kalla sayalamun. Alam naj'alil arda mihada wal jibala autada wa khalaqnakum azwaja. Sadaqallahul azim.
Ayo, hiyo ni upande wa nini wa mama. So insha Allah nilikuwa nataka mwanaume mmoja akuja tuelezee uzuri wa Uislamu na kuencourage wengine kuhusu nini? Kuhusu Uislamu insha Allah.
Okay. Assalamu alaikum. Kwa majina naitwa Fadhila Bula, nimesilimu, ni mwanafunzi. Alhamdulillah, hapa ninachoweza kusema ile kitu muhimu ambayo nimepata katika maisha yangu ni Uislamu. Tangu nisilimu maisha yangu imebadilika, na kwa Uislamu tena nikiguzia kidogo, mimi Uislamu kitu kwanza ni usafi, imenifanya na kuwa msafi. Ya pili nakuwa na heshima. Nashukuru sana Sheikh Abbas, yeye ndiye alinisilimisha, amenitoa mbali sana. So mi nawashauri wote ambao wamebahatika kuwa Waislamu, tushikilie dini, tusome kwa bidii na pia tuhimize wale ambao hawajapata nafsi. Sheikh Abbas, kwa jumla ya wanafunzi wote nasema shukran sana kwa kutujengea madrasa. Tulikuwa pale kwa kibanda pale, tulikuwa tunakaa ni kama hatuna watu wa kutusaidia, lakini alhamdulillah Mwenyezi Mungu akuzidishie. Sina mengi. Assalamu alaikum.
Shukran. Hawa ni katika wanafunzi wetu wa kongwe. Katika wanafunzi wetu wa kongwe. Wallahi wacheni wapate kitu moja. Hakuna mtihani kubwa kama kufunza watu wazima. Mungu anisamehe. Huyu mzee wangu huyu ilikuwa pale akianza, saa zingine ukimfunza unatamani kucheka. Unatamani kufanya nini? Kwa sababu venye anatamka yale, lakini wallahi unaambiwa manijitahada wajada, mwenye kujitahidi anapata. Na ukitoka unaenda man salaka tariqan yatlubu fihi ilman sahala Allahu lahu tariqan ila janna. Yoyote atakayetoka, elimu haina ukubwa, msiweke ukubwa kwa elimu. Na lao ingekuwa na ukubwa, Mtume angesema talabul ilmu faridatun ala kulli, angetumia hilo kilma kulli. Kulli bimaana kulli, kullia, nyote, mtoto mdogo, nani, elimu ni faradhi.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi ni Muislamu wa kusilimu na hii dini imenifunza mingi sana. Imenifunza kujistiri, kukaa msafi na pia kumcha Mungu na pia kuswali mara 5 kwa siku. Hiyo kuswali inakupa rehma. Kwa mfano ukisema mwenye alitoka kwa nyumba asubuhi na wenye walirudi ni wachache sana. Wengi walitoka na wengi hawakurudi. Hasa ukiamka unasema alhamdulillah, na pia ukirudi unashukuru Mwenyezi Mungu.
Bas, hapa tuko na wanafunzi ambao nadhani unawajua wakongwe, na katika wanafunzi wetu wakongwe mmoja wao ni huyu.
Wengi.
Huyu sasa amemaliza Quran tilawa na tunataka muorganize akasome.
Sawa.
Yeye ako Mombasa. Katika wanafunzi watu wa kufanya nini? Wa kusilimu Majlis Maarif. So insha Allah huyu na atatusomea Quran kiasi insha Allah. Ni katika wale wanafunzi tulianza nao huko Maria Stop. Na katika wanafunzi tulianza nao Maria Stop ni huyu I think
Wangapi wanaweza enda board fahimu?
tuko na fahimu kwa saa hii. Tu hapa Sheikh Abbas.
Amekuja na huyu na amesilimu sahi, takbir. Amesilimia. Mimi mwenyewe nilikuwa dhani Muislamu, anakaa na nuru ya Kiislamu kabisa. Sasa nikadhani ni katika wale kameramani wako. Alamin. Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyetuweza, aliyetujalia sisi tukawa ni wenye kuweza kukongamana hapa. Tuko na wanafunzi almost 75 ambao ni revertees wanaosoma hapa. So tunaomba support yenu ili tuweze kupanua hii madrasa. Kabla tujapanua madrasa, sasa hivi tuko Shaaban na tunaingia mwezi mtukufu wa Ramadhan. Sheikh Abbas, nilikuwa naomba mambo matatu kwa hawa watu wa kusilimu. Ima kumi la pili au kumi la tatu ikiwezekana, waweze kufanyiwa mashindano ya Quran, waweze kujiona kuwa pia hao wanajulikana au wanatambuliwa pia katika dini ya Uislamu venye waliingia katika Uislamu. Naomba wafanyiwe semina moja kubwa ambayo itakuwa yenye kuandaliwa na hii madrasa ya Kun Fayakun Revertees Madrasa. Tukipata mtu wa kuwasimamia tuandae semina moja. Tuko na uwanja hapa kubwa, ama tunaweza pata mahali pengine wanaweza enda tukaandaa hiyo semina. Hiyo ni ya kwanza. La pili ninaloomba, wallahi ndugu zangu Waislamu, wanaosilimu wanapitia mtihani ya kufuturu. Utakuta mtoto ni Muislamu, baba si Muislamu. Utakuta baba ni Muislamu, mke si Muislamu. Utakuta mke ni Muislamu, bwana sio Muislamu. So pale katika futari inakuwa kuna shida kiasi. Nilikuwa naomba hapa, tunataka tufuturishe watu lishe ya futari ya jioni kila siku kuanzia Ramadhani ya kwanza mpaka Ramadhani ya 29 au Ramadhani ya 30. Na wanafunzi wote wenye tuko nao hapa ni 75 ambao tuko nao na ambao tumewapokea na ni wale ambao wanasoma hapa, alhamdulillah. Na katika tumepiga hesabu zetu ili mtu apate kufuturu vizuri, aweze kupata futari ya kutosha na aweze kutoka na futari yake, pengine amekula amebakisha kiasi, abebe akakule dako. Hesabu ni shilingi 300 kwa kila kichwa, yani kwa kila mwanafunzi katika wanafunzi wa kusilimu shilingi 300 kwa wanafunzi 75. So insha Allah kwa kila mwanafunzi shilingi 300, wanafunzi 75, mwenyewe utajua ni hesabu gani hapo ambayo inatakikana ili tuweze kuwafuturisha insha Allah. Allah wafungulie, Allah wabariki nyote mliofanya khairati, nyote mliotujengea hii madrasa, nyote mliojitolea pikipiki na nini, yote khairati mlizofanya, wallahi Allah subhanahu wa ta'ala aweze kuwalipa fi dunya wal akhirah. Wacha nimkaribishe Sheikh Abbas aweze kutupatia yale aliyotuletea insha Allah.
Mashallah, shukran ustadhi wetu. Na nafurahi kiwango ambapo watu wako wamejaa, wanafunzi mashallah wamejaa. Hii ni kuonesha kwamba mwalimu yuko na bidii kabisa, kwa sababu si kawaida. Mara mingi unapata kwamba watu wa kusilimu utasomesha leo, mmoja anaenda, kesho hayuko, mwingine hivyo, mara unapata madrasa kila siku inafifia. Lakini tunaona bidii ya mwalimu ni kwamba kila siku wanafunzi wanaongezeka wengi, na hii nashukuru, na pia wanafunzi na wapeni pongezi, karibuni sana na mzidi kuja sana katika madrasa hii ili kwamba mzidi kupata elimu. Sasa naingia moja kwa moja, kuna mambo matatu ambayo mwalimu amezungumza, lakini kitu ambacho kwamba nimefurahi ni kwamba mzee wetu anafanya bidii kama mwaka mmoja yuko hapa, vile vile pia ndapata kumpongeza, na yule ambaye kwamba pia vile vile amesilimu pia tunamkaribisha katika Uislamu sana. Mwalimu ametaja mambo matatu. Kwanza ni kwamba tufanye semina kwa wanafunzi, na inshallah katika hii mambo matatu ambayo mwalimu amezungumza, inshallah tutafanya bidii na tufanye mpango kwamba ndani ya Ramadhani hii ikiwa itawezekana tufanye at least semina moja ama nini moja ya hiyo musabaka insha Allah biidhnillah. Pili, naye vile vile mwalimu akataja mambo nafikiri ya choo, sio ilikuwa ya choo, ambaye ni kwamba vile tunaona mnavyoona hapa wanafunzi kweli wameongezeka ni wengi, na ilikuwa mi nafurahi maanake hapa ilikuwa ni nusu, wanafunzi walikuwa wachache sana, ni part tu wanafunzi walikuwa wachache. Alhamdulillah, baada ya kujenga hii madrasa wanafunzi wadogo waliongezeka na wale rivatisi nao pia wakaongezeka na wanazidi kuja. Alhamdulillah, hiyo ni jambo ambayo kwamba ni nzuri kabisa. Sasa Tunaona tayari washaja, inamaanisha hii madrasa inatakana tena kuexpand na kuongeza. Kwa hiyo ikiwa itawezekana, inshallah tutakuja kuongeza hii madrasa ili kwamba wazidi. Yani mwalimu, inakupa pongezi kwa kukuchua chache na pahali umefika, wallahi nakupa pongezi, na hii nafikiri ni kitu ambacho kwamba ni kizuri kabisa. Huyu mwalimu wetu anafanya kazi na anafaa zawadi, na inshallah utakuja mtafutia hata kama ni zawadi ndani ya hii mwezi wa Ramadhani. Ile kazi ambayo kwamba anafanya sio ndogo, ni kazi kubwa sana. Kwa hiyo inshallah tutakuja kufanya bidii tuone kwamba kama ni kuongeza tunaongeza. Na kitu kingine ambacho kwamba ilikuwa imebaki, shukran sana ustadh. Kitu kingine kilikuwa kimebaki ni moja, ni choo. Wakati tulipokuwa tunajenga hii madrasa kulikuwa kuna mpango ya choo, lakini hatukuendelea kwa sababu kipindi hiyo nafikiri sehemu ya kujenga kidogo kulikuwa kuna shida na mtaro ilikuwa kuna iko pale, kulikuwa kuna mambo ambayo ilikuwa lazima turekebishe. Sasa isharekebisha na nafasi imepatikana. Insha Allah wanafunzi wanaenda katika public toilet. Kwa hiyo tungeomba, we are appealing kwa wale ambao kwamba wangependa kheri yao katika hii Ramadhani inapokuwa inafika, mtengeze hiyo kheri, at least wanafunzi naye vile vile wapate kwenda choo katika sehemu ambaye kwamba ni safi. Hii nafikiri itakuwa ni hali nzuri sana. Kwa hiyo inshallah tutaona katika mwezi huu wa Ramadhani, ikiwa itawezekana kabla mwalimu haijaisha, basi hawa wanafunzi wetu wakuwe naye vile vile wanaenda pahali private kuliko kwenda pahali public, mara wanalipia na nini, na hatutaki hayo maneno. Ilikuwa ni kitu ambacho kwamba tutajenga, lakini kukawa kuna shida fulani, kwa hiyo tukasitisha. Na jambo la mwisho ambayo kwamba ni hiyo iftar program ambayo tunaendeleza. Iftar program tulikuwa na baadhi ya wanafunzi hapa, nafikiri Ibrahim alikuwako, nafikiri naye vile vile alikuwa, Fahim alikuwa na nani kina dada pale, siwezi kukumbuka kidogo majina, lakini kuna wale watatu walikuwepo na kuna kadhaa hapo walikuwepo. Na hiyo mwaka ambayo kwamba ilikuwa mwaka juzi tukiwa na mwalimu kule katika ile madrasa ya zamani, tulikuwa tunalipia gharama pesa mingi sana. Na kipindi hiyo tulikuwa na wanafunzi karibu 60 na tulifanya iftar mwezi mzima, alhamdulillah. Hata siku moja ya Mungu hawahi kukosa iftar, na tulikuwa tunapika kiwango ya kutosha mpaka wanabeba ya kwenda naye suhuru, kwa sababu wanafunzi wa kusilimu wana challenges mingi. Yeye akifunga akienda kwa family anaambia ni yako, sisi hatujui. Kwa hiyo anakuwa ako na matatizo. Kwa hiyo ni vizuri kuwafanyia iftar ili kwamba mtu akishafuturu anakuwa comfortable. So this time mwalimu amefanya kazi kubwa kabisa, kwa sababu ile madrasa tulifuturisha kama watu 60, na baada ya kutoka pale tukatulia kidogo, tukakosa madrasa, tukaja hapa katika madrasa mbovu, wanafunzi wakapungua tena kidogo kwa sababu ya condition ilikuwa poor. Tukavumilia na wale tuliovumilia hapa, kina Ibrahim, kina Fahim na kina rafiki yangu pale na mzee pale namuona, tukavumilia na wao alhamdulillah, na baadhi ya kina dada sijasahau hapo pia, wote tulivumilia nao, na alhamdulillah baada ya kuvumilia tukajenga hii, na tulipojenga alhamdulillah wanafunzi wakaongezeka wadogo, na pia hawa Rivertis pia wameongezeka namna vile mnavyoona, na hii ni kazi kubwa sana kwa mwalimu, pia nampa shukrani sana. Kwa hiyo mwaka huu tunatarajia kufuturisha zaidi ya wanafunzi 75. Gharama Kenya imepanda saa hizi, maisha imepanda, sio namna ilivyokuwa. Siku hizi Kenya hapa ni tatizo, vitu vimepanda bei mpaka inatulemea. Kwa hiyo tumepiga gharama kwamba ni wanafunzi 75 ambaye kila mmoja atakuwa na shilingi kila mmoja atakuwa ni shilingi 300. Kwa hiyo fanya 75 ongeza 300. Kwa hiyo inakuja gharama ya shilingi 22,500, 22,500 per day kuwalisha hao 75 wapate iftar na vile vile wabebe suhuru. Kwa hiyo ni kama 2 meals. At least mtu ikifika time ya suhuru pia asione tabu kwamba kila hii mpaka kesho. Kuna wengi akishatoka hapa akishakula mpaka kesho muonane. Akija hapa hata saa nyingine kusoma, kwa sababu Ramadhani tunapenda wanakuwa pamoja, at least wanakuwa pamoja, wanasoma kidogo, unaona mtu macho nyekundu kama sijui nini, ashalemewa. Lakini sasa at least anatoka hapa kidogo, nampatia pia suhuru kidogo, anabeba. Hiyo inakuwa enough, that 300 is enough for 2 meals, iftar and suhur. Anakula, anashiba na bado anabeba. Ukipiga mara 30 na kuja 675,000. Unaona eh? Ukigawa kwa pesa ya dola Ambaye ku exchange rate ni 130 inakuja dola 5200 pesa ya Kenya. Hii inatosha kuwalisha wanafunzi wote hapa kwa muda wa siku 30. Kwa hiyo insha Allah naongea na wale watu ambao kwamba wanapenda mambo ya kheri katika mwezi wa kheri, mwezi wa baraka, mwezi ambao umeteremka Quran, mwezi ambao unapofanya kheri moja unalipwa mara mbili. Nazungumza na wale ambao kwamba Allah anasema minal mu'minina rijalun sadaqu, kwamba hii ni kheri ambayo kwamba inakuja mbele yako. Kwa hiyo kweli ambaye kwamba anataka na anataka kuchangia labda chakula ya siku, gharama anasema nitasimamia ni 22,500. Mmoja asimamia hiyo, mwingine asimamie siku ya pili, mwingine siku ya tatu, mwingine siku ya nne, mpaka siku 30 tupate watu 30 kama hao, imetosha. Haikuwezekana watu wanagawana wawili wawili, mmoja anasema nitasimamia nusu, mwingine nusu. Unaona, dola 100 inatosha nusu, dola kama 200 ndio inatosha full meal. Haya, ama haikuwezekana unasema nasimamia quota shilingi 6,000. Unaona eh? Hiyo ni kama dola 50, kitu kama hiyo. Kwa hiyo taratibu tu kwamba tukijigawagawa basi tutapata kwamba hawa wanafunzi wote watapata iftar ndani ya mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo insha Allah kidogo uko nacho ama kingi uko nacho, tumana, usione shida. Ile kiwango ambacho unacho unasema mimi nitasimamia kiasi kadhaa, hata kama ni siku moja, sema nitasimamia watu 5, wewe futurisha. Mtume anasema man fatara saiman ana lahu mithla ajrihi ghaira annahu la yanqusu min ajri saimi shay'un. Unapata ujira ya mfungaji na ule anayefunga apunguziwi na yako haipunguki. Wote mnakula ujira, wewe unakula yako pamoja na yake. Kwa hiyo ni choice ya mtu, kile ambacho kwamba utaona unaweza, basi wewe tanguliza kwa ajili ya Allah, na Allah atakulipa khaira jaza fi dunya wal akhirah, wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah. Mchango wako tuma katika namba hii, tuma kwa paybill number 247 247, kisha unaweka namba ya simu 0724871565. Hao ni wale ambao kwamba wako hapa nchini Kenya, na ambao kwamba wako nje ya nchi wanataka labda kutumana, wao najua nchi nyingi hazina paybill. Kwa hiyo unaweza ukatuma direct to Athman Abbas, namba ya simu +254 724 871 565. Insha Allah, na kile ambacho kwamba utatuma Mwenyezi Mungu atakulipa khaira jaza fi dunia wal akhirah. Na tunamwombea kile ambaye kwamba anatuma Mwenyezi Mungu amfungulie milango za khairi. Kwa hiyo insha Allah nafikiri tutakuwa tunamalizia hapa tukisema subhanaka Allahumma wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Allah na vile vile kumtakia rehema na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, karibu sana katika channel unayopenda Abass Online TV. Ikiwa leo ni Shaban ambaye tunakaribia bado kama siku moja mbili tuingie katika mwezi wa Ramadhan. Nawakumbusha tu wale ambao kwamba wako hapa, wale wafuatiliaji wetu kwamba tuko na wanafunzi ambao tutakuwa tunafuturisha. Kwa hiyo inshallah tutakuwa pamoja, na nafikiri zile details kamili ni kama mlivyotangulia kuona. Kwa hiyo tunawakumbusha tu kwamba tutakuwa tunafuturisha mwezi wote wa Ramadhani. Pili, tunaingia tena katika ile mada. Nafikiri nilitoka katika sehemu ya kwanza nilipokuwa najadiliana na mwalimu wa Kikristo Joseph Maina Gatimu katika yeye kujaribu kuikosoa Qur'an kwa kusema kwamba Qur'ani si kitabu cha Mungu, na tukamwangalia pamoja na zile hoja ambazo kwamba alikuwa anazipitia, tukaziangalia na vile vile tukaona zile makosa ambazo alikuwa amepitia. Alhamdulillah, watu wengi walifurahia. Kuna baadhi hata walinipigia simu wakasema wanataka content za aina hizo kwa wingi. Kwa hivyo inshallah tutakuwa tunawaangalia wale walimu ambao wanakaa chini na kuongea maneno ambayo hayafai. Hii ni program ambayo tutakuwa tunaendeleza pamoja na Dawa Mtaani, na pia tutakuwa na program ya mihadhara. Kwa hiyo popote pale ambapo kwamba tutakuwa tuko, maadamu tu dawa iende mbele, mihadhara tutakuwa ipo, tunaenda tunafanya dawa mtaani tuko, na vile vile tutakuwa tunakaa chini sehemu kama hapa, vile vile kuzungumza na watu kama walimu kina Joseph Maina, na vile vile katika maredio pia tutakuwa tunafika kote tu, maadamu dawa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ipate kuwafikia waja wa Mwenyezi Mungu kesho wasiwe na sababu ya kusema kwamba sisi hatukuwaambia. Kwa hiyo tunarudi tena katika sehemu ya pili, kwa sababu ile ilikuwa ni sehemu ya kwanza tu. Watu wengi wamefurahia, wamepiga comment pale kwa wingi kabisa, na wameniomba tena waone katika sehemu ya pili. Kwa hiyo leo tutakuwa tunaendelea tena katika kumwangalia huyu Joseph Maina Gatimu, kwa sababu ile ilikuwa tu ni kionjo, ilikuwa ni part kidogo katika ile maneno alikuwa amezungumza. Kumbuka clip alikuwa amezungumza ilikuwa dakika 27, na mimi katika kujaribu kumjibu ama kumkosoa nilitumia takriban kama dakika 13 mpaka 15 hivi, maana kuna dakika 10 ambazo inafaa tumfanyie msasa, tuhakikishe kwamba yale maneno ambayo amezungumza ambayo si hakika ya kujaribu kupotesha umma tumeleta katika njia nzuri kabisa. Ima kabla hatujamwangalizia na kumwangalia huyo Joseph Maina Gatimu, tunarudi kwako saa hizi tuangalie yale maneno ambayo kwamba alikuwa vile vile anazungumza.
حبيب الله وقدوتنا نمشي بخطى.
5:47 Wakristo wanamwendea Muhammad, wanataka hukumu kutoka kwa Muhammad. Ako pale sasa amekuwa ni nabii, amejiita nabii. Wanapoenda katika kwa Muhammad kuomba hukumu, Muhammad anawaambia watu wa Injili wahukumu kwa yale aliyoteremsha Mwenyezi Mungu ndani yake, na wasio hukumu kwa kufuata yale yaliyoteremsha Mwenyezi Mungu, basi hao ndiyo waasi. Yaani Muhammad yuko pale anajiita nabii, Wakristo wameenda wanatafuta hukumu, badala ya hukumu kama yeye ni nabii na ameletewa Qurani ahukumu na sheria ya Allah, anawaambia tafadhali rudini katika vitabu vya Mwenyezi Mungu. Yaani kitabu ni kipi? Kitabu ni Injili, sio Qurani. Qurani sio kitabu cha Mungu. Kwa hivyo Muhammad hawezi akaambia watu wahukumu kupitia kitabu ambacho kinaitwa Qur'an. Kisha tuangalie
Kitabu inaitwa Injili.
Hiyo ni kosa kabisa. Kosa ambalo amefanya huyu Joseph Maina ni kwamba kusema kwamba Wakristo walienda kwa mtume wakataka kuhukumiwa kwa Injili, lakini mtume akawa, Mwenyezi Mungu akasema kwamba watu wa Injili wahukumiwa kwa Injili. Kwa hiyo kumaanisha kwamba Qur'ani haiwezi kumhukumu mtu. Ndiyo ambayo kwamba anajaribu sana kuframe huyu Joseph Maina Gatimu. Lakini ukweli ni huu, ni kwamba hakuna Mkristo hata mmoja ambaye alienda kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akataka hukumu katika historia, hakuna. Ima makosa aliyofanya alisoma katika 47. Hiyo aya ni ndefu, hiyo aya inaanzia 41. Ukitaka kupata picha kamili na story kamili ilivyokuwa, hiyo aya inaanzia 41. Kusema kweli, walioenda kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwa ni Mayahudi, sio Wakristo. Kulikuwa kuna Mayahudi wawili ambao walikuwa wamefanya makosa, tena makosa kubwa kabisa ya zinaa. Na walipokuwa wamefanya makosa kubwa ya zinaa, kulingana na Taurati, walikuwa wameandikiwa kwamba mtu ambaye kwamba atazini basi apigwe mawe mpaka afe. Sasa wale wakaogopa kwamba ile hukumu ya Taurati ni kali, na pia kuna kitu kingine ambacho kwamba kilikuwa kimetokea ni kwamba Mayahudi walikuwa wameibadilisha zile sheria za Mungu, wakatoa kuwapiga watu mawe na kuwapeleka kupigwa viboko 100. Hii ndio kitu ambao walifanya hao Mayahudi. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo wakaibadilisha ile sheria ya Mungu, wakatoka katika kuwapiga watu mawe na kuwapeleka katika kuwapiga viboko. Hiyo tayari walikuwa wamebadilisha kitabu ya Mungu namna vile ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa hajateremsha. Sasa ilipofika wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watu hawa wawili wakafanya zinaa. Walipokuwa wamezini, wakajua kwamba hapa sisi tunaenda kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ile matarajio kwamba tukienda kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo au Mayahudi wawili wakasema kwamba tutaenda kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ile matarajio kwamba atateremsha ile adhabu ikiwa hafifu, kwamba wakitarajia labda atapitisha kwamba wapige viboko 100, na kwamba ikiwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam atafanya hivyo kwamba wapitishe viboko 100, basi itakuwa hawana dhambi, kwa sababu itakuwa mtume mmoja ambaye Nabii Musa aliagiza kwamba wapigwe viboko wauawe, na amekuja nabii mwingine wa Mungu amesema kwamba wapigwe viboko 100. Kwa hiyo hii ilikuwa ni kitu ambacho kwamba wanaleta ambayo si mzuri.
Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema katika 44 kwamba watu wa Taurati wahukumiwe kwa Taurati, ili kwamba isilete conflict, na watu wa Injili wahukumiwe kwa Injili. Kwa hiyo Injili ikaingia pale. Kwa hiyo walioenda kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kiuhakika sio Wakristo, lakini kwa hakika waliokuwa ni Mayahudi wakijaribu kuibadilisha sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, namna vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameteremsha katika vitabu. Ndio nikasema kwamba hii story imeanza katika 5 kuanzia 41. Ndio sema imerukia tu juu kwa juu, amekimbia kwa 47, lakini ukitaka kupata habari kamili unaanzia katika 41 na tutasema taratibu mpaka tufike katika hiyo 47. Inasema hivi kwamba ewe mtume, wasikuhuzunisha wale wafanyao haraka kufuru miongoni mwa wale wanaosema kwa vinywa vyao tumeamini, hali nyoyo zao haziamini. Na miongoni mwa Mayahudi wanakuja kusikiliza unayosema kwa ajili wakasema uongo, wanakuja kusikiliza kwa ajili ya watu wengine wasiokufikia. Yaani kuna wale makuhani walikuwa wanatuma wale wadogo wadogo waende wachukua maneno kwa Muhammad, kisha yale maneno ambayo kwamba wanapata wanawapelekea wale wakubwa wao na kuambia kwamba Muhammad amesema hivi. Sasa wale wakubwa wao ambao huyabadilisha maneno ya Taurati baada ya kuwa mahali pake, hao wakubwa wao walikuwa na tabia ya kubadilisha maneno ambayo kwamba kwa Taurati wanaweka maneno ambayo kwamba hayafai. Kisha wanawaambia wafuasi wao, wanawaambia wale Mayahudi wadogo, mkipewa na Muhammad haya tunayokuambieni basi yashikeni. Ikiwa sisi yale tuliyowaambia Muhammad akaja kuambia kama hayo, chukua. Bimaana walikuwa wanabadilisha, lakini Muhammad akamwambia opposite ya yale ambayo kwamba tunawaambia msikubali. Ndio maana unaona washaambiana kwamba tunaenda pale, ikiwa ni kupigwa kiboko tutakubali, ikiwa ni zaidi ya hayo hatutakubali. Unaona eh? Kwa hiyo tayari washajiwekea maneno na majibu wanavyotaka wao. Sasa inaendelea kusema hivyo na mtu ambaye Mwenyezi Mungu hataki kumtia mtihani huwezi kumpatia mbele. Hao ndio ambao Mwenyezi Mungu hataki kutakaza nyoyo zao. Kisha katika 42 nasema wasikia uongo wala haramu, basi wakikujia, ndio Mwenyezi Mungu akamwambia Muhammad, hawa watu wana maneno, wanasema kwamba ikiwa utasema hivi kubali, na ikiwa hautasema hivi, maana nataka Mungu amesema kataa. Mungu sasa anampa Muhammad mwenyewe hiari, anaambia kama wao watakukujia sasa, hao Mayahudi sio Wakristo, anavyosema Jose. Hapo hakuna Mkristo, hapo ni Mayahudi. Sasa wakikujia basi wahukumu baina yao au jipuuze. Mungu akampa hiari. Wakikujia uko na choice, you can either judge them ama unaweza waacha wewe unavyotaka. Yaani Muhammad hakumlazimisha. Ambia Muhammad au Mayahudi wakikujia anytime, if unaona kwamba utawahukumu ni sawa, na ikiwa utawahukumu unataka kuwaacha ni sawa. Yote mbili amempa opinion mwenyewe apate kutafuta. Na ukipuuza nao basi hawatakudhuru chochote. Sasa Mungu akamwambia ikiwa wewe hautawahukumu, kwanza huna dhambi na wale hawatakuhukumu. Bimaana kwamba uko na Qur'ani yako, ikiwa utakuja ufeel kama unataka kuwahukumu, basi Mwenyezi Mungu hata kuandikia dhambi. Naendelea kusema, na ikiwa uta decide the other way round, ukasema kwamba unataka kuwahukumu mwenyewe, umefikiria wacha ni wahukumu, anasema basi toa hukumu baina yao kwa uadilifu. Kwa hiyo Mungu alimpa hiari. It's not a must. Ukitaka kuhukumu hukumu, na kama hutaki wacha. Hiyo ndio vile Mwenyezi Mungu alivyomwambia. Kwa nini? Kwa sababu hawa wamejiwekea jibu. Kwa hiyo walikuwa wanazungumzia ni Mayahudi. Ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kusema, na watakuwekaje wewe kuwa hakimu nao wanayo Taurati? Ndio akauliza sasa, wewe mbona waseme wahukumu? Si wako na Taurati? Si Taurati iko na hukumu yote? Mbona wasiifuate hizo hukumu ambazo ziko ndani ya Taurati? Na Taurati yenyewe hukumu iko na hukumu za Mwenyezi Mungu. Kisha baada kwamba umetoa ile fatwa ama umetoa hukumu, wanakengeuka unapohukumu, na hao hawaamini lolote. Kwa hiyo amekuja tu kukutest. Kwa hiyo wewe wachana nao, ukitaka kuwaacha hauna dhambi, na ukitaka kuwahukumu basi. Ndio sasa Mungu akasema watu wa Taurati wasikusumbue, watumie Taurati yao kuhukumu. Ndio hapo sasa Injili ikapata bahati, na Mungu akasema na watu wa Injili na vile vile wahukumu kwa Injili. Kwa hiyo anaijaribu kuframe Jose ni kwamba ati Muhammad alikujiwa na Wakristo, there is no such incident anywhere in the world, it has never happened. Hiyo aya imeanzia 41. Wewe umekimbia 47 bila kujua kule juu inasema nini, na Qur'ani haisomwi hivyo. Leo wewe ukija kuweka maneno yako ambayo kwamba unaweka ambayo kwamba ni ya kuharibu na kuchafua, kwamba Muhammad anaambiwa na Mungu kwamba hawa watu wahukumiwa na Injili, kwamba Injili, kwamba Qur'ani sio kitabu ya Mungu, Kwa sababu Muhammad hataki labda kuhukumu ama Mungu amwambia itumie hiyo Injili kuhukumu, ukajudge Qurani moja kwa moja kwamba sio kitabu cha Mungu. Je, sisi tuchukue kwa mfano tu hiyo kipimo chako, tuseme hivi, Nabii Isa alayhi salam, unaposoma katika Yohana 8:1, ameletewa mwanamke ambaye amefumaniwa katika hali ile ile na mazingira ile ile, mazingira ile ile, hali ile ile, mwanamke ambaye amezini, kama vile Muhammad alipokuwa Mayahudi wanamwendea kwa hali kama ile na mazingira ile ile. Alipoletewa, Yesu akasema imeandikaje katika Taurati? Alikataa kumhukumu yule mwanamke na akasema imeandikaje katika Taurati, bimaana tu wafuate ile sheria ya Taurati, kwa sababu walikuwa wanaitoroka sheria ya Taurati, na ndio hiyo walikuwa wanaifanya kwa Muhammad, the same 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 thing. Sasa Yesu akakataa kumhukumu yule mwanamke. Je, sisi Waislamu itakuwa sawa kwetu kwamba tusimame pembeni tuseme kwamba kwa sababu Yesu hakumhukumu yule mwanamke inamaanisha kwamba Yesu si nabii wa Mungu? Namna wewe unavyosema kwamba Qur'ani imesema kwamba watu wa Injili wahukumiwe kwa Injili, yaani sasa Qur'ani isitumike. Kwa hiyo kaweka moja kwa moja maneno yako ya kichwa tu kwamba Qur'ani si kitabu cha Mungu, haiwezi hata haifai kuhukumiwa nayo, bila kujua ni nini Mungu amezungumza pale juu. Sasa sisi je, kwa maneno kama hayo na mazingira sawa kama hayo, Yesu kaletewa mwanamke akakataa kuhukumu. Je, sisi tukisimama kando pembeni tukasema kwamba Yesu si nabii wa Mungu kwa sababu alishindwa ama alikataa kuhukumu yule mwanamke, Waislamu tutakuwa sahihi? Hiyo ni jibu kwako. Hiyo jibu iko kwamba iko kwako. The way you apply it is the way you go to apply to the same same verse, chapter 5 verse 47. Ikiwa unaona kwamba si sahihi kwamba Yesu si nabii kwa kushindwa kuhukumu yule mwanamke, basi you can apply there kwa Quran. Lakini ukiona kwamba sio sahihi, na ujue pia katika 5:47 sio sahihi kusema kwamba kwa sababu watu wa Injili waambiwa hukumu kwa Injili kwamba Qurani sio kitabu cha Mungu, sio sahihi. Hayo sio maneno ya kweli, na hakuna Mkristo alienda kwa Muhammad. Tafadhali Bwana Joseph Maina, usikae chini na kudanganya watu, usidanganye watu. Tumepitia katika vitabu, tumesoma, tunajua, tunaelewa na tunajua nini kinachoendelea. Kwa hiyo wewe fanya mambo yako taratibu. Kitu ningekuadvise, nenda kafanye extensive research ya maandiko kabla ya kuja kuketi chini na kuanza kuongea maneno ya kiholela.
Waandishi wa Qurani ni akina nani? Kuna kitabu hapa kinaitwa Maisha ya Mtume. Maisha ya Mtume. Ukisoma katika ukurasa wa 8 katika haya maisha ya Mtume tunaambiwa hivi: mtu wa awali aliyejifundisha kusoma na kuandika katika mji wa Maka alikuwa Banahab Ibn Umayya. Babu yake Bwana Mawiya. Alijifunza kwa watu wa Yaman, yani Yemen, na yeye akaja kuwafundisha waliotaka katika mji wa Maka. Wakati mtume alipopata utume, walikuwa watu 6 tu katika Maka waliokuwa wakijua kuandika. Wanne kati yao walikuwa wakaingia katika Uislamu, wakawa ndio walioandika wahai, yani aya za Qur'ani. Watu hawa walikuwa Saidina Abubakar, Saidina Umar, Saidina Uthman na Saidina Ali. Yani hawa baadaye ndio pia wakakuja wakawa makhalifa. Sasa hebu tusikize habari za hawa ambao wanafanya nini? Wanaandika Qur'ani. Tusome katika Mayunga, tafsiri ya Mayunga ya Qur'ani inasema vipi katika ukurasa wake wa 49. Tusikie mmoja wa hawa waandishi wa Qur'ani anasema vipi. Anaitwa Abubakar. Tumesikia katika maisha ya mtume waliojua kusoma na kuandika ni hawa wanne, mmoja wao ni Abubakar. Sasa Abubakar anasema vipi katika kitabu, yani Quran, tafsiri ya Mayunga ambayo inatumiwa na Waislamu wa dhehebu la Kishia. Abubakar anasema, hakika mimi ninaye shetani hunifunika, hunifikia mara kwa mara. Basi wakati wowote anaponifikia mniepuke. Yaani huyu ambaye anaandika Quran, Abubakar, yeye mwenyewe anasema hako na shetani. Alafu baadaye tunaambiwa huyu ndio ameandika Quran. Yaani kitabu cha Mwenyezi Mungu kiandikwe na watu ambao wako na shetani. Itawezekana vipi? Wewe utafuata kitabu kama hiki ndugu?
Ameuliza, je, kitabu cha Mwenyezi Mungu kinaweza kuandikwa na watu ambao kwamba wako na mashetani? Tutakuja kumjibu. Kabla ya kumjibu kidogo, acha tupate tamaa ya maji. Najua baada ya siku moja mbili tutakuwa tuko katika saum, kwa hivyo kidogo wacha tupate tamaa ya maji, alafu turudi tuangalie, je, watu wako na mashetani wanaweza kuandika kitabu cha Mungu kweli?
حبيب الله وقدوتنا نمشي بخطى.
Naam, ameenda na akasafiri katika kitabu cha Mayunga. Ameenda kwa Mayunga akasoma historia kwamba ni watu wanne, na mimi nataka mark maneno yake kwamba ni watu wanne tu katika mwaka ambapo Mtume sasa akipata utume walikuwa wanajua kuandika. Kwa hiyo tusisahau, kwa sababu ni very important kushika mambo kama haya kwamba ni watu tu sita walikuwa wanajua kuandika, na katika hao sita wanne kati yao ni yule Abubakar, wale makhalifa wanne. Kwa hiyo tuweke sana katika akili maneno kama hayo. Kisha akaenda kwamba huyo mmoja wao ni Abubakar ambayo yuko na shetani kwa sababu amesoma kitabu ambacho kwamba ni ya Mashia. Sisi tunavyojua kwamba Shia ni watu ambao wanatukana maswahaba wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wamemtukana Abubakar, wamemtukana Ali, wamemtukana Abubakar, wamemtukana Umar, wamemtukana Uthman, isipokuwa Ali peke yake. Huyo tu ndio ambaye kwamba wanamwachilia. Lakini wengine wote wanawatukana kila aina ya matusi. Kwa hiyo sioni ajabu wakisema katika kitabu chao kwamba Abubakar yuko na shetani. Wamemuita mambo mengi, wanasema alikufuru, amesema nini, wanasema hata Umar alikufuru, amesema hata Uthman alitani, na mambo kama hayo, mambo ambayo haikubaliki na wala sisi hatukubaliani na vitabu vyao. Kwa hiyo wewe ulichofanya ni kwamba umekosa ushahidi katika vitabu vyetu. Sisi tuna vitabu vingi pale, naona katika mgongoni mwako kuna vitabu vingi ambavyo ni hadithi pale, naona Sahihi Bukhari zote ziko pale, nafikiri volume zote 9 naziona pale, Sahihi Muslim volume zote 4 naziona hapo, na gani na zingine zote hapo ambazo kwamba umeziweka. Toa katika vitabu hivyo sehemu yoyote ambayo inasema kwamba Abubakar alikuwa na shetani. Maana hizi ndio vitabu vyetu na sisi tunamkubali. Sisi tuna vitabu vyetu tunavyokubalilia ambavyo ni sahihi, uko navyo vyote hapo. Kwa nini umetoka umeacha katika vitabu hivyo ukakimbia katika tafsiri ya watu wanaongea watu ambao kwamba wanawatukana kina Abubakar, ati ndio utoapo ushahidi wa kuleta? Mimi nakurudia, wapi katika vitabu vyetu vya hadithi na vitabu vya Mwenyezi Mungu sehemu yoyote inasema kwamba Abubakar yuko na shetani? Tuangalie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza nini kumuhusu Abubakar. Tumuone. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani sura ya 9 aya ya 40, anasema maneno mazuri kabisa. Anatoa kisa ambapo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa katika gharul, alikuwa katika amejificha katika pango siku ile ambapo kwamba alikuwa anafukuzwa na maadui walipokuwa wanataka kumuua. Kwa hiyo alipokuwa sasa ndo anaghura sasa, akiwa na Abubakar katika pango amejificha, Abubakar akawa amekaa sehemu, anaona wale maadui wakiangalia hivi chini watapata kutuona. Kwa hiyo akaanza kutia wasiwasi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha aya hii ambayo tunaisoma, endelea kuisoma leo na milele na siku mpaka ambazo kwamba zitakazokuja. Anasema kama hamtamnusuru mtume, basi Mwenyezi Mungu alimnusuru alipomtoa wale waliokufuru, alipokuwa mmoja tu na mwenziwe wa pili wake. Hapo mmoja anaotoa na mwenziwe wa pili wake ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Saidina Abubakar peke yao. Walipokuwa wote wawili katika pango, wote katika wawili wamejificha katika pango na maadui wako pale nje wanasubiri kuwadhuru. Mtume alipomwambia sahibi yake, mtume alipomwambia ni Abubakar, anamwambia usihuzunike, lakini Mwenyezi Mungu yu pamoja nasi. Mwenyezi Mungu yu pamoja nasi. Bi maana Mwenyezi Mungu yuko pamoja na Muhammad na Mwenyezi Mungu yuko pamoja na Abubakar. Sasa kama Mungu yuko na Abubakar, hii ni ushahidi wa Mungu, kauli ambaye Mungu mwenyewe ametamka, akampa Jibril. Jibril ameileta kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wameinukulu na maneno haya yameweka katika kitabu kitakatifu na imeandikwa katika Lauhul Mahfudh kwamba Mungu yuko pamoja na Abubakar. Bali Mungu yuko, Ibilisi anatafuta nini? Mungu yuko na Abubakar, Mungu yuko na mtume tayari ako na hao. Sasa Ibilisi atakuwa anatafuta nini mali Mungu yuko? Kwa hiyo ushahidi wa Mungu katika Qur'ani, aya imeteremka na sisi tunasoma ni kwamba Mungu alikuwa na Abubakar. Kwa hivyo haiwezekani kwamba Ibilisi alikuwa naye.
Ima yuko na Mungu ama yuko na Ibilisi. Kwa hiyo ni achague moja. Sasa Mungu mwenyewe, mtume katika kinywa chake kitukufu na adanganyi, wama yantiku anil hawa in huwa ila wahyin yuha. Huyu azungumzi kwa matamanio ya nafsi yake, anayezungumza yote ni wahai. Amezungumza wahai kwamba Mungu yuko na Abubakar. Sisi tunaenda aya ya Mungu ilivyoteremka kwamba Mwenyezi Mungu yuko na Abubakar, na hii ishatutosha. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameteremsha aya nyingi sana inaona Abubakar, na mtume amezungumza maneno mengi sana inaona Abubakar, na akasema hata watu duniani wakawekwa mizani yao ipimwe na imani ya Abubakar haifikii. Sasa ndio utakuwa mtu ambaye una hata imani hata kidogo, hata unakuja kukaa mbele ya watu unasema Abubakar yuko na shetani kwa kuchukua kitabu ya watu ambao wenyewe wanatukana maswahaba, tunaleta as evidence. Hatuwezi kuchukua evidence ya mtu ambaye ameandika tukawacha evidence ya maneno ya Mwenyezi Mungu yaliyoteremka katika vitabu vyake. Hiyo rafiki yangu haitawezekana, na sisi hatuna kabisa katika vitabu vyetu sehemu yoyote ambayo inasema kwamba Abubakar yuko na shetani. Hiyo ndio msimamo wetu. Kama iko vitabu uko navyo hapo, Qurani iko hapo, kila kitu iko hapo, vitabu kwamba tunavyosoma tuoneshe mahali ama sehemu ambayo kwamba inasema kwamba Abubakar yuko na shetani.
حبيب الله وقدوتنا نمشي بخطى.
Nafikiri tunaendelea, tumsikilize namna anavyozidi kusema katika mambo zake mengine.
Okay? Ukisoma katika Quran 7:145, Allah anasema mimi nimeandika Torah ya Musa, nimemwandikia Musa Torah. Ukisoma katika 21:106 ndani ya Quran, Allah anasema mimi nimeandika Zaburi. Mimi nimeandika Zaburi. Hakuna andiko ndani ya Qurani, kitabu ambacho Waislamu wanadai ni cha Mungu, Allah anasema mimi nimeandika Qurani. Hakuna andiko. Tumesikia kazi ni ya wanaume, na mmoja wa hao wanaume anasema mimi nina shetani. Sasa maneno ya Mwenyezi Mungu kweli yataandikwa na mtu ambaye ako na shetani? Ukisoma katika Qur'an.
Ameuliza tena swali lingine zuri ambalo swali hilo anasema kwamba je, maneno ya Mwenyezi Mungu yanaweza kuandikwa na shetani? Jibu na kujibu direct kwamba hapana, haiwezekani maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yakaandikwa na shetani. Hiyo ni kitu ambacho kwamba haiwezekani abadan. Bi maana ukiona shetani mahali ujue maneno kwamba yale yaliyoko pale sio maneno ya Mungu. Tumemwona Abubakar kwa uteremsho wa Mwenyezi Mungu anasema kwamba Mungu yuko pamoja na Abubakar. Pale Mungu yuko shetani akanyagi. Kwa hiyo hana. Hiyo ni evidence imetosha. Sasa umeuliza swali, je, mtu yuko na shetani anaweza akaandika kitabu cha Mungu? Jibu la. Tuangalie, je, watu ngapi ambao wako na shetani walioandika kitabu cha Biblia? Tunaanza na Mathayo 16:23. Kwanza tusikie namna inavyosema. Katika Mathayo 16:23 inasema hivi. 16:23 inasema, akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu shetani, ukikwazo kwangu, maana huyawazi ya Mungu bali ya wanadamu. Kwa hiyo hapa Yesu anamwambia Petro live live kwamba nenda nyuma yangu shetani, bi maana anamuita Petro shetani. Kwa hiyo huyu Petro tayari ni shetani. Unapokuangalia pale Yesu anamwambia Petro, nenda nyuma yangu shetani. 16:23, nenda nyuma yangu shetani. Sasa tuangalie huyu ambaye anaitwa shetani, vitabu vinasema nini kumuhusu. Angalia namna vile vitabu vinasema kumuhusu yule ambaye Yesu anamuita shetani. Hii hapa ni kitabu ambayo imeandikwa na naileta karibu kabisa ili kwamba mpate kusoma. Hiyo ni Petro wa kwanza, kitabu ambayo imeandikwa na nani? Na Petro. Inaitwa Petro wa kwanza. Katika hiyo Petro wa kwanza, tayari Yesu amemuita shetani na ako na kitabu hapa. Kuna Petro wa kwanza na kuna Petro wa pili, na Yesu amemuita shetani. Kwa kinywa cha Jose ameuliza, je, inawezekana shetani akaandika kitabu cha Mungu? Jibu nimwambia haiwezekani. Swali, je, huyu shetani ambaye kwamba yuko hapa na ameandika kitabu cha Mungu, je, inawezekana hiki kikawa kitabu cha Mungu? Huyo ni wa kwanza. Tuangalie shetani wa pili. Shetani wa pili ndio huyo hapa.
Mimi sikutaka kuingia pale, lakini kama unaingia pale basi mimi mbona sina shida. Mimi napenda sana mambo kama hayo, kwa kuwa wakati ambapo kwamba unaenda kwa hali kama hiyo, na sisi pia tunapata kufurahi. 22:3 inasema shetani akamwingia Yuda aitwaye Iskariote, naye ni mmoja wale thenashara. Shetani akamwingia Yuda aitwaye Iskariote, ni mmoja wa wale thenashara. Jua kama shetani amemwingia Yuda, tayari Yuda yuko na nani? Tayari Yuda yuko na shetani. Sasa angalia tena hapa, ngoma ya pili ndiyo hii hapa. Hiki ni kitabu cha mwisho kabisa, kinaitwa nini? Waraka, unaje kidogo, Waraka wa Yuda. Tayari ako na kitabu chake hapa hivi ndani. Huyo ni wa pili. Watatu ambaye kwamba ni shetani. Ukauliza, je, mtu huyu Yuda yuko na shetani na tunaona ana kitabu hapa ndani. Ukauliza, je, shetani anaweza akaandika kitabu cha Mungu? Jibu ni kwamba shetani hawezi akaandika kitabu cha Mungu. Sasa swali, je, huyu ambaye kwamba yuko na shetani na ako na kitabu hapa, je, hii inaweza ikawa kitabu cha Mungu? Watatu, Wakorintho wa pili 12:7. Huyu ndio ameandika vitabu vingi sana hapa hivi ndani, naye pia vile vile tupate kumwangalia namna vile anavyosema. Wa pili, Wakorintho wa pili 12:7 inasema hivi. Huyu ni Paulo, anatoa nini? Anatoa ile nini yake, anatoa ile inaitwa confession yake. Anasema sina budi kujisifu japokuwa inasema na makusudi nisipate kujifuna kupita kiasi. Kwa wingi wa mafunuo hayo nalipewa mwiba katika mwili, mjumbe wa shetani. Amepewa mwiba katika mwili ili awe mjumbe wa shetani, ili anipige. Bimaana amepewa mwiba ndani ya mwili wake na shetani. Bimaana ndani ya mwili wake kuna mwiba wa shetani. Huyu mtu ameandika vitabu vingi sana katika Biblia kuliko kila mtu, na ako na mwiba wa shetani ndani ya mwili wake. Na akaandika wazi katika Timotheo wa kwanza 1:18, anasema katika wanafunzi wake ako na wanafunzi wawili aliwapeana kwa shetani, kwa sababu alikuwa anatumikia shetani, na kwa sababu anatumikia shetani akachukua mpaka wanafunzi wake. 1:18 inasema hivi, inasema mwanangu Timotheo, na ukabidhi agizo hilo liwe akiba kwa ajili ya maneno ya nabii yaliyotangulia juu yako, ili katika hayo vipige vita vile vizuri, uwe mwenye imani na dhamani njema, ambayo wengine wameisukumia mbali wakaambia kwa habari ya imani. Katika hao wamo Himenayo na Iskanda, ambao nimempa shetani watu hao ili wafundishwe wasimtukane Mungu. Hao ni watu ambao kwamba wamepeana. Paulo ako na shetani, ameandika vitabu karibu 13 pale ndani, na hapo hapo wako na wanafunzi wake ambao wamepeana kwa shetani ndio wafundishwe ati eti wasimtukane Mungu. Tangu lini shetani atakufundisha usimtukane Mungu? Haiwezekani. Kwa hiyo huyu amechukua maadui, yeye mwenyewe ana shetani, amedungwa mwiba na shetani, bimaana mwiba wa shetani uko katika mwili wake, na yeye ameandika vitabu ambavyo kwamba vinategemewa sana na Wakristo. Na huyu huyu ambaye kwamba yuko na mwiba wa shetani ndiyo ameanzisha dini ya Ukristo. Kwa hiyo hiyo kitabu haiwezi kawa ya Mungu kama imeandikwa na watu wengi hivyo ambao kwamba wako na mashetani, na huyo tena ndio mwanzilishi wa Ukristo huyo huyo. Kwa hiyo Ukristo haiwezi kuwa pia dini ya Mungu. Ni vitu ambavyo kwamba viko wazi. Kwa hiyo unapokuwa unakuja unauliza swali, hiyo swali nakurudia tu wewe mwenyewe. Wewe umeuliza vizuri, je, mtu ambaye yuko na shetani anaweza kaandika vitabu vya Mungu? Jibu la. Petro ameitwa na Yesu shetani na ameandika kitabu ya Mungu, iko kwa Biblia. Kwa hiyo hapo Biblia iziko ya Mungu. Yuda ameingiwa na shetani na yeye ameandika kitabu ya Mungu, kwa hiyo iko ndani ya Biblia. Kwa hiyo mara ya pili Biblia ziko na shetani. Paulo ako na mwiba wa shetani ndani ya mwili wake, ametoa wanafunzi wake akapeana shetani. Paulo ameandika zaidi ya vitabu karibu 13. Huyu naye pia hawezi akakuwa ni nani? Hawezi akakuwa hiyo vitabu pia haziwezi kuwa za Mungu. Bi maana Biblia haiwezi kuwa ya Mungu, na ndio ameanzisha Ukristo. Kwa hiyo jibu ni haiwezekani, na kama haiwezekani, nafikiri kitabu ambaye imeandikwa na watu wengi wako na mashetani na mapepo ni Biblia, wala sio Qur'ani. Kwa hiyo tunasonga tena katika sehemu ya pili, tuzidi kumsikiliza.
حبيب الله وقدوتنا نمشي بخطى.
15:9 Allah anasema sisi ndio tumeiteremsha hii Qurani na tutailinda. Sisi ndio tumeiteremsha hii Qurani na tutailinda. Lakini sasa soma katika Sahihi Bukhari 4987, niko pale Sahihi Bukhari juzuu ya 6 inasema katika hadithi yake ya 4987 4987. Nitasoma tu kwa ufupi. Hii Qurani ambayo Allah alisema atalinda, Zaid alipofika akawa ni khalifa watatu katika umma wa Kiislamu, mambo mengi yalifanyika ya kwamba Qurani zikakuwa ni kama zimekuwa nyingi sana, watu wamehitilafiana katika mambo ya kukariri Quran. Kisha Zaidi akasema, akaambiwa, oh chief of the believers, the Quran, O chief of the believers, save the nation before they differ about the book, like the Jews and the Christians. Uthman sent to a message to Hafsa saying, send us the manuscript of the Quran so that. Kwanza Uthman anatumana kwa Hafsa, anasema tupe ule msahafu wako. Sasa huyu Hafsa ulitoka wapi? Msahafu wa Hafsa hata sio wa Muhammad. Tupe huo wako, tufanye nakala zingine nyingi, tutume katika kila jimbo ama kila eneo. Kisha akafanya hivi, Uthman returned the original to Hafsa. Sasa wakishaandika zile Korani nyingi kutoka ile ya Hafsa, Uthman sent to every province one copy of what they had copied. Akapeana nakala moja moja ipelekwe katika kila jimbo Waislamu walikuwa. He ordered that all other Quranic materials, whether written, fragmentary manuscripts or whole copies, be burnt. Korani ambayo ilikuwa imekusanywa na Abubakar na Umar na Zaid wakati wa Uthman akiwa khalifa, sasa imekuwa na hitilafu nyingi. Korani zimekuwa nyingi kabisa, kila Muislamu anaandika mambo yake. Zaidi anasema, wewe Hafsa, hebu nipe ule msahafu wako. Huu wa Hafsa kwanza ulitoka wapi? Kisha baada ya hiyo sasa anasema zingine zote ambazo mlikuwa mnatumia kule mbele zichomwe. Kumbuka Allah amesema tumeteremsha Korani tutailinda. Kwani kulienda vipi tena? Allah hakulinda kitabu chake.
Kulienda vipi tena? Allah hakulinda kitabu chake. Amenifurahisha kwa maana nilisema huyu anazungumza lakini ajua kitabu cha nani. Ametoa 15:9 kwamba sisi ndio ambao tuteremsha Qur'ani na sisi ndio ambao kwamba tutailinda. Kisha baada ya hapo akaleta storia mrefu, alafu akauliza, je, kuliendaje? Kwani Allah tena hakulinda kitabu chake? Kumbe kitabu ni cha Allah. Yaani ingewezekana mimi ningefungia hapa hapa hii somo ningeifungia hapo, kwa sababu jibu mpatikana, kitabu ni cha Allah. Ushaona eh? Lakini kwa sababu ya faida ya watu akauliza kwamba ile Qur'ani ya Hafsa ni ya nani, imetoka wapi? Hiyo swali ameuliza. Pili amesema kwamba ilifika wakati kila Muislamu alikuwa anajiandikia Qur'ani yake, na kuja kumrekebisha. Na naanza hivi. Nafikiri tulikuwa tumeongea katika sehemu ya kwanza namna vile ilivyokuwa katika vita vya Yamama mpaka Abubakar akatoa nani, Omar akamrai Abubakar kwamba Qur'ani iandikwe. Sitaki kurudia pale. Kwa hiyo ikawa kuna one standard copy. Nilikuwa nimezungumza, kama hujaona, nafikiri rudi katika ile sehemu ya kwanza utapata kupata nimeeleza pale, hakuna faida ya kurudia. Kwa hiyo ile copy ilikaa kwa Abubakar mpaka Abubakar alipofariki. Abubakar alipofariki akaichukua Umar katika ukhalifa wake. Umar akakaa nayo hiyo hiyo kopi moja, akakaa nayo mpaka Umar akafariki. Umar alipofariki akaichukua Hafsa ambaye ilikuwa ndio msichana wa Umar, hiyo hiyo moja. Huyu ameuliza hii Hafsa imetoka wapi? Sio Hafsa alikaa chini akaandika, ni ile ile Abubakar ambaye kwamba wale maswahaba niliosema chini ya miaka miwili walikaa chini, wamesikia kwa Muhammad wakaandika chini. Katika sehemu ya kwanza nimeandika walipoandika kwa rai ya Umar akimwambia Abubakar, walipoandika hiyo hiyo ndio moja imekuwa ikutransferred from Abubakar ikienda to Omar, from Omar to Hafsa. Kwa hiyo usiseme ukasema kwamba hii ni Qurani ya Hafsa, umekosea sana. Hii ni ile ile tu ambayo kwamba kina Zaidi waliandika mwanzo, na nikwambie kwamba walikuwa wengi, haikuwa kwamba ni Zaidi ama kazi ya watu tatu wanne, ilikuwa ni wengi ambao kwamba walikuwa wamehifadhi Qurani. Ni kazi ilifanywa chini ya commission ya watu wengi, na wakahakikisha kwamba ni ile Qurani ambayo wamesikia na wengi wamehifadhi kutoka kwa Muhammad, wakasema Qurani ndiyo hiyo hiyo. Kwa hiyo ni hiyo kopi ambayo kwamba ilikuwa iko standard. Sasa kwa Uthman nini ambacho kwamba kilitokea?
Ilikuwa wakati ambapo kwamba vita vimekuwa vingi wakiwa katika Iraq, katika nchi ya Kufa pale. Alikuwa Hudhaifa bin Yaman bin al-Yaman, yeye ndio alikuwa kwamba ni komanda siku hiyo, akawa amechukua jeshi kutoka sehemu mbili tofauti. Hao majeshi walikuwa kiwango kama 10,000 kulingana na historia. Sasa hao 10,000 ikawa kuna sehemu moja umetoka jeshi 6,000, sehemu nyingine umetoka jeshi 4,000. Mmoja umetoka Sham, wengine wametoka Iraq. Wamekutania pale Kufa. Sasa hawa 10,000 hawa 6,000 kutoka sehemu moja, 1,000 nyingine kutoka sehemu nyingine. Ikawa kwamba kila sehemu wako na method yao kusoma Qur'an. Kwa nini kulikuwa kuna method yao ya kusoma Qur'an? Ni kwa sababu hii haikufanyika tu wakati wa Uthman, usije ukachukua ati kwa sababu ya Uthman tu. Hii maneno ya watu kusoma Qur'an kwa method tofauti ilifanyika hata wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na nitapost kidogo nirudi kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakati wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuja Omar radhiallahu anhu, amepita katika sehemu moja akapata Hisham anaisoma Qur'an, akasikiza anavyosoma ile Qur'ani tofauti alivyokuwa anasoma. Umar akamsubiri mpaka akamaliza kusoma ile Qur'an, na Umar alikuwa si mtu mchezo, alimshika juu juu, kuja hapa twende, hii ni vitu gani unavyofanya, hii ni Qur'ani gani unasoma? Amemshika huyo Hisham, ameenda naye juu juu moja kwa moja mpaka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia inni sami'tu hadha yaqra'u Qur'anan min ghairi ma qara'ataniha, nimemsikiza huyu akisoma Qur'ani tofauti na vile ulivyomfundisha mimi kuisoma hiyo Qur'ani. Sasa Mtume akamwambia kwanza, hebu muachilie kwa maana Abubakar alikuwa, huyu Umar alikuwa ana mchezo, ukileta mchezo katika dini hana mchezo. Anamwambia maneno hayo Mtume na bado amemshikilia, hata amwachilia asije hata kaepa wala akapurukutika. Haya, Mtume akaona hapa hapa, anakamwambia kwanza muachilie. Akamwambia ehe, unasemaje? Akamrudia kwamba huyu nimesikia kusoma Qur'ani tofauti na vile wewe Mtume ulivyomfundisha amekusoma. Mtume akamwambia ni kweli, hebu soma Qur'ani. Ule Hisham akawa anaisoma ile Qur'ani namna vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa anaisoma, namna alivyokuwa anaisoma, ambaye ni tofauti kabisa. Kwa hiyo alipoisoma ile Qur'ani, amemaliza kusoma, ameteremka na ile Qur'ani, amemaliza kuisoma, Umar anamwangalia Mtume na pia anamwangalia huyu Hisham, aone kama huyu alivyosoma ni sawa ama ni tofauti, na aone kama hata sura ya Mtume inabadilika. Alipomaliza kusoma, Mtume akamwambia hakadha unzila, namna hii ndio vile Qur'ani hiyo imeteremka. Umar akashangaa, akamwambia na hebu isome. Naye pia Umar radhiallahu anhu naye vile vile akaisoma pia hiyo Qur'ani, na pia alipomaliza Mtume akamwambia ni hivi hivi vile vile Qur'ani imesoma ulivyosoma. Ndio akamwambia kwamba Qur'ani hii imeteremka kwa herufi saba, bi maana unaweza kuisoma kwa namna saba tofauti. Kwa hiyo ni kitu kilitendeka mpaka mbele ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ilitendeka mbele ya Mtume. Na hizi namna saba ya kuisoma Qur'ani, baadhi ya wanachuoni wanasema ni kufuatilia na zile kabila saba ambazo kwamba zilikuwa katikati ya Waarabu, zile kabila saba kubwa ambazo kwamba zilikuwa zimewagawanya. Sasa ndio mambo kama haya yametendeka wakati Hudhaifa akiwa ni komanda. Washam wanasoma Qur'an kwa namna ambavyo kwamba wao walikuwa wamefundishwa ama wamezoea kwao kule Sham, kwa ile harfu ambayo kwamba wamezoea. Hawa Wairaki nao wanasoma kwa ile namna ambavyo kwamba walikuwa wamezoea. Sasa huyu akisikiza huyu anasema huyu hajasoma Qur'ani, na huyu akimsikiza huyu anasema huyu hajasoma Qur'ani. Namna vile tu Umar alivyomsikiza yule Hisham akasema huyu hajasoma Qur'ani. Kwa hiyo hiyo the same same thing ndiyo ambayo kwamba ilikuwa imehappen. Ndio huyu Hudhaifa akaona hapa hivi kuna shida, akakuja mbio mbio kwa Uthman. Sio Uthman tu alikuja mwenyewe akajiamkia the way you are trying to portray it. Ndugu yangu, hebu saa ingine unakuwa mtu reality. Nakumbuka kuna mwalimu wangu mmoja anaitwa Sheikh Shaban Muhoro, aliniambia kitu kimoja ambayo kwamba imenisaidia sana katika kazi ya uhadhiri. Aliniambia ukiona ukweli in black and white kubali, na ukiona uongo in black and white kata. Kwa hiyo mahali unapoona ukweli kubali, itakusaidia sana katika hata kufundisha watu na katika kwako kufahamu, na pia nakata ubishi na kukata mambo mengi. Na hii ndio kitu ambaye Jose hatakubali. He is there just to kukataa kila kitu.
Huyu mwalimu anakataa hata kitu anaona ni black and white anaona. So hivi ndio vile ambavyo kwamba ilivyokuwa. So Uthman huyu Hudhaifa akamwenda kwa Uthman akamwambia hatari ya mambo yalivyo. Ndio Uthman akaona hapa pana hatari kweli, kwa sababu wale si Waarabu, wale walikuwa si Waarabu, watu kutoka Sham ni watu yani, kwa sababu sasa kulikuwa kumeanza kuenea tayari, makabila mengi yanaingia, kwa hiyo watu wataanza kutofautiana na kutakuja kuwa conflict kubwa. Ndio akafikiria kwamba alete one uniform Quran ambayo kwamba itawaunganisha watu wao wanasoma kisomo kimoja katika dunia. Ndio sasa akaenda kwa huyu Hafsa sasa, ile kopi ambayo kwamba ilikuwa kwa Umar na hiyo ambayo kwamba ilikuwa kwa Umar imetoka kwa Abubakar, ile ambayo watu wengi walikaa chini wakaandika wakakubaliana. Sasa leta hiyo kopi tena, we Zaid yule ule alikuwa anasimamia, yule yule ambaye kwamba alikuwa ni mwandishi wa Mtume, huyo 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 bado yuko hai, alhamdulillah, huyo huyo. Na baadhi ya maswahaba bado walikuwa wako hai, baadhi walikuwa wako hai. Kwa hiyo tuleteni hiyo hiyo, tuandike, tukopi kwa hiyo hiyo, na kwa hiyo hiyo ndio kwa standard, kwa sababu ndio ilikuwa lugha ya Mtume kwa ya Kikuraishi. Kwa hiyo wakatoa from that hiyo hiyo standard copy wakatoa hapo hapo, na ndio hiyo hiyo ambayo kwamba alitoa only 5 copies na akapeleka sehemu.
Kwa hiyo
Hivyo ndio vile mambo yalivyokuwa. Sasa akasema Jose kwamba kila Muislamu alikuwa anajiandikia Qur'ani yake, kila Muislamu anajiandikia Qur'ani yake. Qur'ani imekuwa mingi. Omar akasema oh, jameni, nafikiri nyuma tu dakika chache zilizopita amesema kwamba mtume akipata utume Waislamu, yani kulikuwa ni watu sita tu walikuwa wanajua kuandika, wanne katika hao walikuwa ndio waandishi wa Qur'an ambaye ni wale makhalifa wanne. Amesema katika kauli yake. Inakuwaje only a few years later kila Muislamu ni mwandishi na kila Muislamu ako na Qur'ani yake? Kama si maneno ambayo ni ya fitina ama ya kuchafua tu mazingira. How can it come? Ushasikia wapi katika historia kwamba kila mtu ni mwandishi, everybody yako na kitabu yake ambayo kwamba anaamini kitakatifu? Na katika historia ushasikia wapi kila mtu anajiandikia kitabu chake kitakatifu? Yaani ati Qur'ani kila mtu ajiandikie, everybody yako na yake, mpaka Umar, mpaka Uthman anasema toeni zote. Hii ni maneno ambazo kwamba ni za uzushi, maneno sio ya kweli. Wewe mwenyewe umesema watu wanne peke yake ndio walikuwa katika Waislamu ndio ambao kwamba walikuwa wanaandika. Mwenyewe umesema. Tena hapa inakuwaje kwamba kila mtu ajiandikie Qur'ani? Kwani kumefanyika nini tena dakika mbili? Kwa hiyo ni vitu ambavyo lazima sisi pia tuje tukae chini na kuangalia maneno wa uhalisia ulivyo. Ilivyokuwa ni kwamba kopi ile ile kwa maneno ile ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kopi ile ambayo kwamba ilikuwa kwa Hafsa ndio ile ilikuwa kwa Umar na ndio ilikuwa kwa Abubakar, na hiyo ndio ambayo kwamba kina Zaid waliandika, na Zaid alikuwa mwandishi wa Mtume na iliandikwa tu miaka miwili baada ya kuondoka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika dunia hii. Kwa hiyo ni ile ile ambayo kwamba ilikuwa kwa fresh, na ndio hiyo ambayo kwamba aliandika only 5 copies peke yake, akapeleka sehemu 5, na hiyo ndio ambayo kwamba sisi tuko nayo hivi leo. Kwa hiyo usije ukaleta maneno ya kuzushi tu kwa sababu ya kutaka kama vile kuchafua mazingira, haina faida na haina maana ya aina yoyote.
حبيب الله وقدوتنا نمشي بخطى.
Ikuwe tena sio kitabu cha Mungu. Na mimi naendelea kusema Quran haiwezi ikakuwa ni kitabu cha Mungu. Shida iko pale ndani, yani kwa hoja yangu ya saba ni migongano ndani ya Quran. Quran imejaa migongano. Mtu amehesabu ikakuwa 250, kama 250, 255, 255 contradictions in the Quran. Sasa shida iko hapa. Allah anasema hivi katika 4 sura ya Nisa 82. Allah anasema hawaizingatii hii Qurani, na kama ingelitoka kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu, bila shaka wangelikuta ndani yake hitilafu nyingi. Yaani Allah anasema mkikuta hitilafu nyingi huko ndani ya Quran, kitabu sio changu mimi. Anasema 482 Nisa, yani sura inaitwa An-Nisa, yani na aya yake ni ya 82. Hawaizingatii hii Qurani, na kama ingelitoka kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ukikuta hitilafu Imetoka kwa asiye Mwenyezi Mungu, bila shaka wangelikuta ndani yake hitilafu nyingi. Sasa nitapeana mbili tu hitilafu ambazo ziko ndani ya Qur'an, sababu ile list ni kubwa sana, 285. Nitahitaji lisali moja ama mawili kuweka video kama hii tukiangalia hitilafu ndani ya Qur'an. Tuangalie tu Bakara, sura yake ni Bakara 256, 2 to 56. Okay? Inasema hivi: hakuna kulazimishwa katika dini. Hakuna kulazimishwa katika dini. Yaani Allah anasema wewe ukitaka dini ingia, kama hutaki wacha. Mambo ya dini hakuna kulazimishana. Unataka kuwa Muislamu sawa, kama hutaki kuwa Muislamu sawa. 2 to 56, hakuna kulazimisha katika dini. Sasa tuangalie 385, Ali Imran 85. Usikie je, nayo inasema vipi? 385 inasema hivi: na atakayetaka dini isipokuwa ya Kiislamu basi haitakubalika kwake. Haitakubalika kwake. Allah anasema ukitaka dini nyingine ambayo sio ya Kiislamu haikubaliki. Yaani migongano. Ya kwanza, kama mambo ya dini hakuna kulazimishana. Ya pili, ukitaka dini ambayo sio ya Kiislamu haitakubalika kwako.
Nimemsikiza Jose namna anavyosema, na anasema kwamba kuna mtu ambaye amehesabu. Anasema hii kwa kitabu ya Mungu kwa sababu kuna mtu ambaye amehesabu na akapata ndani makosa 285. Huyu mtu ambaye kwamba alihesabu huenda ikawa labda si mtu ambaye kwamba yuko timamu vizuri, kwa sababu utakaje tunaanza kuhesabu makosa ndani ya Qur'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema katika sura ya pili aya ya pili, baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, inasema hiki inasema hivi, acha niangalie. Inasema hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake. Mungu tayari alisema haina shaka ndani yake. Wewe unakaa chini unaweza kuhesabu 200, umepata makosa kuna ndani makosa 280 anasema. Hiyo kwanza 285 kwanza hakuna. Hiyo kwanza ni mtu amesema. Ushahidi wa mtu na wa Mungu hauwezi ukaenda sawa. Mtu ni muonga, mwizi, mnyang'anyi, mnafiki na mambo kama hayo. Ndio anasema Qur'ani iko na makosa 2285. Wewe umechukua ushahidi wa huyu mtu mmoja unakuja kutuletea. Biblia yako inasema katika 8:17 Yohana. Inasema hivi: tena katika Torati imeandikwa kwamba ushuhuda wa watu wawili ni kweli. Watu wawili labda wakisema kitu ni kweli. Huyo mtu mmoja anasema ni muongo. Kwa hiyo ushuhuda wako kwanza hatukubali. Pili, Mungu mwenyewe amesema kwamba Qur'ani haina makosa. Dhalika alkitabu la raiba fi. Qur'ani haina makosa. Kwa hiyo mtu alikuwa na mambo yake na wewe umechukua ushahidi wa mtu ambaye hajielewi. Kisha ukasema kwamba ili kutoa hii ushahidi wote uweze ukatoa, utatoa mbili peke yake. Na wewe unasema kwamba itakuchukua muda kutoa ile makosa ambayo kwamba yako katika Qur'an. Mimi nakwambia hivi, na wewe kama unaona kwamba Qur'ani ina makosa, Mwenyezi Mungu amekupa challenge. Usiende kuhesabu makosa mpaka unayosema. Mwenyezi Mungu anasema hii, kama wewe uko na shaka, katika sura ya pili 23 anasema hivi, sura ya pili aya 23, Mwenyezi Mungu anasema, na ikiwa mna shaka kwa hayo tuliyomteremshia mtume wetu, kama una shaka kwamba hii Qur'ani iko na makosa, anasema basi leteni sura moja iliyofanywa na mtu aliye mfano wake. Leta sura moja ambayo kwamba imefanywa na mtu ambaye kwamba ni mfano wa Muhammad, kuliko kwenda kusema huku mtu amesema kuna makosa 200 sijui na ngapi. Si wewe nenda kaa chini ulete tu sura moja. Sura moja kidogo iko na aya 3 katika Qur'an, inaitwa Suratul Kauthar, aya 3 peke yake. Wewe kuliko kukaa upoteze muda nini kila siku, sijui watu wamesema, sijui mtu amesema, sijui nini, nenda kakae chini challenge Qur'an ili tuone kwamba Qur'an kweli si ya Mungu, haijatoka kwa Mungu na iko na makosa. Leta sura moja ambayo kwamba iko na aya 3 fupi kabisa. Ukajaribu kukot katika sura ya pili aya 256, la ikraha fid din, hakuna kumlazimisha mtu kuingia katika dini. Hiyo ni aya Mwenyezi Mungu anasema, na hiyo aya iko sahihi. Ukarudi ukasoma katika sura ya 3 aya 85 inasema wamai yabtaghi ghaira islami dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirah la minal khasirin. Anayetaka dini isiyokuwa Kiislamu haitakubaliwa kwake, haitakubaliwa kwake, naye akhira atakuwa katika watu wenye hasara kubwa kabisa. Kosa ulilofanya Jose, ulipinda ulimi, na nimekusikiliza mara mbili.
Umepinda ulimi. Wewe umeupinda ulimi kwa kusema hivi kwamba anayetaka dini isiyokuwa Kiislamu haitakubalika kwake. Aya haikusema haitakubalika kwake. Tuko na swali Al-Farisi anasema haitakubaliwa. Ukisema haitakubaliwa, haitakubalika, ile ka ya mwisho katika lugha inarudi katika dini. Lakini haitakubaliwa hii inarudi kwa yule mtu ambaye kwamba yuko na uhai, ambaye kwamba anazungumziwa hapa ni Allah, bi maana Allah hatakubali. Sasa wewe unatumia unapinda ulimi ili onekane kwamba hii dini haitakubalika na Waislamu, haitakubalika na dunia, haitakubalika na serikali ya Kiislamu, haitakubalika na mwene, haitakubalika, bi maana kwamba Waislamu lazima walazimishe Wakristo kuingia katika dini. Unapinda ulimi wakati yale maneno ambayo kwamba imeandikwa ni mengine. Tafsiri katika Swali Al-Farisi 385 haijasema haitakubalika. Tafsiri katika Swali Al-Farisi 85 ndio hii hapa, na iangalia vizuri kabisa, ninasema anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu basi na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu haitakubaliwa, basi haitakubaliwa kwake, naye akhera atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa, haitakubaliwa. Tuko vile vile katika hii inaitwa Noble Quran ambayo kwamba ni ya Kiswahili, naye vile vile tukiangalia katika 385 inasemaje? Inasema anayetaka dini isiyokuwa Kiislamu haitakubaliwa kwake. Pia hiyo nenda uangalie, haitakubaliwa kwake. Tuko na vile vile haya, tuko na nyingine hapa hivi ambaye kwamba ni ya tatosha. Tuko na nyingine ni ya Albarwan. Albarwan naye vile vile nasema anayetaka dini si ya Kiislamu haitakubaliwa kwake. Ni ya Nasr Khamis 385, anayetaka dini isiyokuwa Kiislamu haitakubaliwa kwake. Bimaana nani hatakubali? Bimaana kwamba yule ambaye kwamba hatakubali ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndiye ambaye kwamba hatakubali. Sasa hizi aya hazijagongana. Wewe umepinda ulimi haitakubalika mara mbili, na hiyo mara mbili umefanya kusudi tu ili kuonesha kwamba kuna mgongano. Soma aya ilivyo, usiweke maneno, usiandike Qur'ani yako mpya. Qur'ani imesema haitakubaliwa, sio haitakubalika. Sasa nakufafanulia vizuri. 2256 Mwenyezi Mungu anasema hakuna kulazimisha mtu katika dini. Ni kweli, ukweli umefika na uongo ushaonekana. Bimaana Mwenyezi Mungu baada ya kumtuma Nabii Muhammad, Muhammad akafundisha dini, amemwambia sasa hakuna kumlazimisha mtu yote kuwa katika dini. Ukitaka kuwa katika dini sawa, hautaki kuwa katika dini sawa, kila mtu achague dini yake. Hapa duniani ndio Mungu anazungumzia. Kwa hiyo hii katika 380, hii katika 2256 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumzia hapa duniani kwamba hapa hakuna kulazimisha mtu kuingia katika dini. Unaona eh? Sio kwamba anazungumza, anasema hapa katika hii dunia, bi maana kwamba kila mtu ako na hiari kuchagua dini ambayo kwamba anataka kukaa ndani. Wewe ukitaka kuwa katika Uislamu sawa, ukitaka kuwa katika Ukristo sawa, ukitaka kuwa katika Baniani sawa, ukitaka, hakuna kulazimisha. Wewe fanya unavyofanya. Hapa tu katika mtihani, mimi leo tuko katika mtihani. Mwisho utamrudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa katika 667 inasema kila habari iliyotajwa hapa ina wakati wake maalum. Maneno yote yaliyotajwa katika Qur'ani iko na wakati wake. Kwa hiyo hakuna kumlazimisha mtu kuingia katika dini. Ni wakati gani? Ni katika wakati mwanadamu yuko hai. Ukiwa hai ulazimishwi, fanya unavyotaka. Ukitaka kukufuru, kufuru. Ukitaka kuamini, amini. Ukitaka kuwa Muislamu, kuwa Muislamu. Ukitaka kuwa Myahudi, kuwa Myahudi. Ukitaka kuwa Mkristo, kuwa Mkristo. Hakuna mtu anakulazimisha. Mambo yote yamewekwa wazi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameongea. Hiyo ni kitu ambacho kwamba Mwenyezi Mungu amesema na amefunga. Kwa hiyo habari hiyo inahusu hapa tukiwa katika duniani, tukiwa katika mtihani ya Mungu. Sasa ukishakufa umerudi kwa Mwenyezi Mungu, hapo ndo pana kazi. Ukirudi kwa Mungu, yeye Mungu ashafundisha. Kwa sababu hii aya katika 85 haikuanzia 85, imeanzia 83. 380 inaanzia hii katika 385, haikuanzia 85, imeanzia 83. Sasa Mwenyezi Mungu ashaweka wazi, na tunaangalia katika 83 anasemaje? Anasema hivi, Katika 83 anasema hivi: je, wanataka wenye kutoka katika taa ya Mwenyezi Mungu miongoni mwa watu wa kitabu, maana wa Kristo na Mayahudi, dini isiyokuwa dini ya Mwenyezi Mungu nayo ni Uislamu. Bi maana Mwenyezi Mungu ameleta dini ambayo dini hiyo ni Uislamu, na wenyewe Wakristo wanataka kukaa nje na Mayahudi wanataka nje katika Uislamu. Ndio Mungu anasema nyinyi mnataka kukaa nje ya dini ya Uislamu, mnafurahia kukaa nje ya dini ya Uislamu, hakuna shida, nyinyi endeleeni kukaa. Endelea kusema hivyo. Hiyo dini alimtuliza nayo Nabii Muhammad, rehma za Mwenyezi Mungu na amani zimshukie, hali ya kuwa wote walioko mbinguni na ardhini wamejisalimisha kwa kufuata dini ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema watu wote wamejisalimisha kwa kuifuata dini yake. Sasa endelea kusema na kunyenyekea kwa Mwenyezi Mungu kwa hiari kama walivyo waumini wote, na kulazimika wakati wa shida ambapo kila innovation nao ni makafiri. Sasa Mwenyezi Mungu anasema kwambia, waambie mtume, tumwamini Mwenyezi Mungu na tumetii. Hatuna mola isipokuwa yeye na hatuna mwabudu isipokuwa yeye. Tumeamini wai alitumisha kwetu na ule utumisha kwa Ibrahim aliye rafiki halisi wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tumeamini alitumisha kwa Ibrahim na wanawe wawili Ismaili, Ishaq, mwana wa Yakub, mwana wa Isaac, Asbat, nao ni manabii walikuwa katika makabila 12. Na wahi aliyopewa Musa na Isa na Taurati na Injili, na hayo aliteremsha Mwenyezi Mungu kwa manabii wake. Tunaamini hayo yote wala tubagui yote katika hayo, na sisi tunamfuata Mwenyezi Mungu peke yake kwa kumtii na kumwabudu. Tunakiri kuwa yeye ndiye Mola, ndiye Mungu wa kuabudiwa. Ndio Mwenyezi Mungu akasema, na mwenye kutafuta dini isiyokuwa dini ya Kiislamu, bi maana ametaja manabii wote walikuwa ni Waislamu. Sasa ukitaka dini ambayo kwamba isikuwa Kiislamu hapa katika dunia umejitafutia, ulazimishi, lakini ukitaka we mwenyewe ukajitafutia, Mwenyezi Mungu anasema anayetaka dini isiyokuwa dini ya Kiislamu ambayo ni kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu kwa kumpokesha na kumfuata na kumtii kama walivyofanya manabii na kwa mtume aliye wake aliye nabii wa mwisho Muhammad, rehema na maji zimshukie na amani zimshukie, basi hiyo dini haitakubaliwa kwake, haitakubaliwa. Wakati gani haitakubaliwa? Sio hapa, kesho, baada ya kufa. 2256 ukiwa hai, 385 ukiwa umekufa, unaenda na dini ambayo si ya Kiislamu, Mungu hatakubali, kwa sababu dini ambayo kwamba aliambia watu wawe katika dini ya Kiislamu na manabii wote walikuwa Waislamu. Sasa utendaje kwa Mungu na dini ambayo kwamba si ya Kiislamu akubali? Yeye atambui dini nyingine, hatambui dini ya Kiislamu. Hapa amekupea uhiari, fuata unavyofanya, fanya unavyotaka, lakini ujue kwamba kule kwake utakapoenda na dini ambayo kwamba mwenyewe umejichagulia, yeye Mungu hataikubali. Mgongano yuko wapi? Wewe unapinda ulimi ili ionekane kwamba hii maneno ni hapa, ndio kasema haitakubalika. Na nimekusikiliza, nataka watoto wasikilize hiyo clip mara mbili, amerudia maneno hayo mara mbili. Haitakubalika kwake, haitakubalika. Aya haisemi haitakubalika, aya inasema haitakubaliwa, bi maana Mungu ndiye hataikubali na ni siku ya mwisho. Kwa hiyo aya moja inazungumzia katika dunia hii, aya nyingine inazungumzia kesho katika dunia. Ndio nikakusomea 6:67 kwamba kila aya na kila fundisho ndani ya Quran iko na wakati wake. Usije tu karukia rukia ukasema kwamba hii aya imegongana na ile, hii imegongana na ile, wakati aya zote ziko sawa. Ni wewe kufahamu fahamu. Hujafahamu katika 2256 hakuna kulazimisha mtu katika dini kuingia katika dini, ni hapa ulimwenguni. Na hukujua kwamba inazungumzia kwamba haitakubaliwa ni kesho, haita, future tense, not hapa. Haita future, Mungu hataikubali in future, baada ya kufa ukafufuliwa ukarudi na Ukristo wako, Mungu haikubali, kwa sababu manabii wote walikuwa Waislamu. Na aya unaanzia 85 ili kwamba upate kuelewa.
Mgongano wa pili 43:36 ndani ya Qurani 45 53:36. Acha tusikie nayo hii inasema vipi? 53:36 ndani ya Qurani inasema au haukuambiwa yaliyomo katika vitabu vya Musa. Makinika msikilizaji, aya inasema au haukuambiwa yaliyomo katika vitabu vya Musa. Vitabu vingi, vitabu vingi. 17. Sasa Qurani tusikie Musa alipewa nini? 17 aya yake ni ya pili. 17 aya yake ni ya pili inasema, na tulimpa Musa kitabu. Andiko la kwanza lilisema Vitabu vya Musa. Allah hapa anasema tulimpa Musa kitabu kimoja. Yaani kitabu kina migongano zaidi ya 250 ndani ya Qur'an. Allah anasema ukipata migongano, kitabu sio cha kwangu. Ukisoma hoja yangu ya 8 ni uongo.
Sasa kabla ya kuisoma hiyo hoja ya 8 ambayo kwamba ni ya maneno yake ambayo kwamba ni ya kichwa, ambaye hakufahamu kabisa ni nini ambacho kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa anazungumza pale. Na mimi nitataka sana niweke wazi namna ambavyo kwamba ilivyo. Amesoma 17:2 kwamba na tulimpa Musa kitabu. Pale Mungu amemtaja kwamba aliyepewa kitabu ni ngapi? Ni mmoja. Amemtaja mtu mmoja tu, Musa. Tumempa kitabu. Alichofanya Jose, amesoma 53:36. Lakini hii 53 iko 36 na 37. Hakusoma 37. Angesoma 37 angeelewa kitu gani ambacho kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaongea. Hiki mkononi mwangu, hiki nitaita kwa Kiswahili sahihi ni kitabu. Vikiwa hivi nasema ni vitabu. Ndiyo Kiswahili namna ilivyo. Sasa Jose kosa alilofanya, amesoma tu aya moja ambayo iko katika sura ya 53:36, lakini inaendelea mpaka 37. Akawacha kusoma 37 ambaye ingempa jibu. Na hiyo aya inafanana na katika Suratul A'la aya 19. Suratul A'la aya 19 pia inakuja hivyo, suhufi Ibrahima wa Musa. Hapa katika aya hii Mungu ametaja manabii wawili, amemtaja Musa na amemtaja Ibrahim. Katika 36 amemtaja Musa na hakuambia aliyomo katika vitabu vya Musa, sawa, vitabu vya Musa 37 na vya Ibrahim. Ametaja manabii wawili. Kwa hiyo kwa sababu ametaja vitabu manabii wawili, lazima vitabu vitakuwa viwili. Angesema kitabu cha Musa na Ibrahim. Akisema kitabu cha Musa na Ibrahim, kesho Jose tena angerudi hapa hapa aseme kwani unajua binadamu, Allah anasema kwamba mwanadamu ni mshindani mno. Mungu angesema je, hamkusoma elimu katika kitabu cha Musa na Ibrahim? Angesema ni kitabu gani ambaye Musa na Ibrahim walishare? Sasa Mungu ametumia lugha mzuri tu. Hakusoma katika vitabu vya Musa na Ibrahim, bi maana wako wawili, kila mmoja na kitabu chake. Kwa hiyo vitakuwa viwili. Kwa hiyo pale kinachomsumbua Jose ni lugha tu. Ni ukae chini, enda ukafanye lugha. Ukishasoma lugha utatoja watu wawili, hata wewe ukiwa katika shule, sawa? Wakiwa wawili utasahau, utasema kwamba kitabu. Ukiwa utawataja wawili fulani na fulani, utasema wewe fulani na fulani, taja, onesheni kitabu chenu. Utasema fulani na fulani, onesha vitabu vyenu. Ama fulani na fulani na fulani, leteni vitabu vyenu. Hata kama mmoja, kila mmoja atakuja na kitabu kimoja kimoja, lakini kilugha utasema vitabu. Kwa hiyo Mungu ametaja katika 36 Musa, na ukisema katika aya 37 amemtaja Ibrahim. Kwa hiyo asingesema kitabu kwa sababu Musa na Ibrahimu they did not share one book. Ibrahimu alikuwa na suhufi zake na Musa naye pia alikuwa na nini? Na kitabu chake. Kwa hiyo hivi viwili, kwa sababu ni wataji wawili, lazima atasema vitabu vya Ibrahimu na Musa. Hebu angalia hapo katika ngapi? Nishike. Katika 36 na 37. Kwa hiyo yeye amesoma 36 akakataa kusoma 37. Hakuambia yaliyomo katika vitabu, yaliyomo katika vitabu vya Musa na vya Ibrahim. Kwa hiyo hapo kuna manabii wawili, kuna nabii Ibrahim na kuna nabii Musa, ambao wao wawili wakiwa, lazima utasema vitabu, hautasema kitabu. Kwa hiyo nafikiri hapa kitu ambacho kwamba kipo, nadhani ni lugha tu ambayo kwamba ilikuwa inampiga Jose chenga, na kwa sababu ni mtu ambaye kwamba anapigwa chenga na maandiko ya Mwenyezi Mungu, basi sisi hatuna ya kusema isipokuwa tunasema tu kwamba tutazidi kumrekebisha, kwa sababu si leo mwanzo tu, leo ndo tunaanza hivi, lakini masomo kama haya na vikao kama hivi na hali kama hii tutakuwa tunaendelea nayo. Kwa hiyo sisi hatuna ya kusema ya ziada isipokuwa tu ni kwamba tuko katika mwezi, tunataka kuingia katika mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo tunawakumbusha kwamba tuna wanafunzi 72 ambao tunawapa iftar kila siku, lazima wapate iftar.
Na hii ni gharama kubwa kabisa. Kwa hiyo tutakuwa tunatarajia kwamba ndani yote ya mwezi wa Ramadhani tutakuwa tunahitaji mwa support. Hii ni katika madrasa yetu ya Kun Fayakun ya Rivertis Center ambayo kwamba iko pale High Rise. Kwa hiyo tutakuwa tunahitaji sana support zenyu. Kwa hiyo nadhani mkitaka kutuma support tutatuma kwa ile namba ambayo kwamba iko hapo juu. Kila siku mtu mmoja ni shilingi 300 anapata iftar, na vile vile anaweza apate kula iftar, na vile vile anaweza akajibebea suhur kidogo. Kwa hiyo nadhani nitamalizia hapa nikisema subhanaka allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
حبيب الله وقدوتنا نمشي بخطى.
Muhammad kuomba hukumu, Muhammad anawaambia watu wa Injili wahukumu kwa yale aliyo.